Huku tukiwa basi tunaelekea kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili ambalo litaenda kufunguliwa tarehe 1 Julai, ambapo tunajua basi wanatakiwa waweze kusajili chapchapu kwa ajili ya kuwasilisha majina kule CAF, ambapo tunajua basi CAF wenyewe wanaenda kufunga tarehe 30 Julai. Kwa hivyo hapa Tanzania tarehe 1 mwezi wa 7 rasmi dirisha litafunguliwa na ruksa kuweza kusajili, ambapo basi kuna tetesi mbalimbali zimeendelea, wachezaji baadhi wakaendelea kuhusishwa na baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania, hususan klabu ya Simba pamoja na Yanga, ambapo basi nipo na story kuhusiana na Simon Happy God Msuva. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. Ungana na mimi kwa ajili ya undani zaidi wa taarifa hii kujua kwamba Msuva amefanya nini. Kiungo mshambuliaji wa Tanzania Simon Happy God Msuva amethibitisha kufuatwa na viongozi wa klabu ya Simba Sport Club na Yanga African Sports Club ili akubali kujiunga nazo kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa. Msuva ambaye kwa sasa ni mchezaji huru kufuatia kuachana na mabingwa wa soka barani Afrika upande wa vilabu Wydad Casablanca, yupo nchini Tanzania kwa zaidi ya miezi mitatu akifanya mazoezi binafsi ya kujiweka fiti. Kiungo huyo ambaye aliwahi kuchezea Yanga kabla ya kutimkia Morocco amesema kwa nyakati tofauti viongozi wa klabu za Simba Sports Club na Yanga wamemfuata kumshawishi ili ajiunge nao kwa msimu ujao, lakini hadi sasa hajafanya maamuzi yoyote. Hata hivyo, Msuva amesema huenda akakubali kujiunga na moja ya timu hizo kubwa nchini Tanzania, hivyo amewataka mashabiki wa soka nchini kuendelea kuwa na subra. Timu zote kubwa za hapa nchini zimenifuata kwa ajili ya mazungumzo ya kunisajili, lakini bado sijafikia mwafaka wa kuwaomba wanipe muda. Kati ya timu hizo basi mojawapo huenda nikajiunga nayo, amesema Msuva. Mara ya mwisho Msuva alionekana dimbani akiwa na kikosi cha Cambiaso Sports wakati wa mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club uliopigwa Mo Simba Arena jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Msuva aliifungia Cambiaso Sports mabao mawili huku Simba Sports Club ikiibuka na ushindi wa mabao 3. Basi ili kujua kwamba Msuva atasaini Yanga ama Simba, cha msingi tu turn on your notification hapo. Hakikisha kwamba unaifuatilia Dream Online TV kunako channel yetu, basi tutakupa undani zaidi ya taarifa hii kama atadondoka Simba ama atadondoka Yanga. Sote unaambiwa siku zote mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Akiwa na uhitaji zaidi, wakiona kwamba yeye, kila kikosi kikimuona kwamba yeye anahitajika zaidi, basi kila kikosi pia kitafanya maamuzi magumu zaidi. Kwa hivyo endelea kukaa karibu na sisi ili kujua kwamba Simon Happy God Msuva atadondosha wino wake wapi, kwa kuwa tunajua kwa sasa hivi ni mchezaji huru na yupo nchini kwake Tanzania takriban miezi 3 sasa. Lakini pia tunaona akiendelea kufanya vizuri hata Tanzania ilipokuwa ikicheza basi na baadhi ya timu tumeona pia akifanya vizuri japokuwa hana timu kwa sasa. Endelea kujiunga na sisi. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.